بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya mustalah alhadithi katika kitabu cha Nuzhat an-Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na tumefika katika mabhath ambayo alikuwa amegusia kuhusiana na sio kugusia, yani amezungumzia hadithi inayoitwa marfu'i, yani iliyofika kwa Bwana Mtume, na akazungumzia mauqufi na akazungumzia maqtu'i. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, waman huwa duna tabi'i min atba'i tabi'ina faman ba'dahum fihi ay fi tasmiyati mithluhu. Naam, ay mithlu ma yantahi ila tabi'i fi tasmiyati jami'i dhalika maqtu'an. Naam. Sasa atazungumzia hadithi ambazo zimesimama kwa mtu ambaye ni kabla ya tabi'i. Hapa tulizungumzia kuwa ile hadithi ambayo mwisho wake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefika pako Bwana Mtume, ile inaitwa nini? Marfu'i. Ile ambayo imefika kwa sahaba inaitwa mauqufi. Ile ambayo imefika kwa tabi'i inaitwa nini? Maqtu'i. Sasa asema waman huwa duna tabi'i, na yule ambaye yuko chini ya tabi'i, min atba'i tabi'ina, katika wale waliokuja baada ya matabi'ina, wanaofuata matabi'ina. Asema faman ba'dahum, na waliokuja baada yao, fihi ay fi tasmiya, fihi yani katika hiyo katika upande wa jina, hukumu yake ni nini? Asema mithluhu, hukumu yake ni mfano wa nini? Ni mfano wa ile ambayo imefika kwa nani? Kwa tabi'i. Yani maana ai maana yake mithlu ma yantahi ila tabi'i, ni mfano wa ile ile matni ambayo inaishia kwa nani? Kwa tabi'i. Ile ile matni inayoishia kwa tabi'i inaitwaje? Si inaitwa maktui? Basi pia ile inayoishia kwa mtu ambaye ni kabla ya tabi'i inaitwa nini? Pia inaitwa maktui. Asema ila tabi fi tasmiyati jamii dhalika, katika kuita yote hayo maktuan, kuwa zote hizo aina za hawa watu waliokuja kabla ya tabi'ina pia zinaitwa nini? Zinaitwa maktui. Asema wa in shi'ta gulta, na ukitaka uweza kusema pia maugufu na ala fulan, imesimama kwa mtu kadhaa. Yani mtu amekuja baada ya, yani yeye si katika tabiina, hakuona maswahaba. Mfano nani? Mfano al-Imam Shafi. Waweza kusema hadha maugufu na ala Shafi, waweza kusema hivyo. Asema fahasalat at-tafriga fi jamii al-istilah baina al-maqtu'i wal-munqati'. Basi kukatokea kuna tofauti katika istilahi zote za wanazuoni baina al-munqati' baina al-maqtu'i wal-munqati', baina ya maqtu'i na munqati'. Falmunqati', basi hiyo munqati' min mabahithi al-isnadi kama taqaddama, ni katika mabhathi za sanadi kama ilivyotangulia. Yani sanadi wapi imekatika, sanadi wapi imekatika, ndio munqati', imekatika. Hii ni katika mabahithi sanadi. Wal maqtu'u, na maqtu'i min mabahithi almatni kama tara, ni katika mabhath za nini? Za matni kama unavyoona. Yani manake munqati tulisema ni sehemu yoyote sanadi ikiwa imekatika tunasema hii ni munqati. Yani tukisema sanadi imekatika manake mtu amepokea kwa mtu juu yake, lakini yeye hakukutana naye. Manake yamaanisha kuna mtu amemwangusha katika sanad, hajamtaja katika sanad. Hii inaitwa munqati. Sawa? Lakini maktui ni nini? Maktui tuangalia ile sanad, ile matni imeishia kwa nani? Yani yale maneno, ile matni imeishia kwa nani? Imeishia kwa tabi, basi inaitwa maktui. Hii ndio tofauti. Kwa hivyo akwambia munqati ni katika mabahithi ya sanadi ama mabahithi ya isnadi, na maktui ni katika mabahithi ya nini? Ya matni. Manake matni imefika kwa nani? Imeishia kwa nani? Ndio inaitwa maktui. Asema waqad atlaqa ba'dhum hadha fi mawdhi'i hadha. Anasema baadhi yao, wa bil'aks, na kinyume. Asema na baadhi yao wametumia maktui, yani hadha ambayo ni maktui, fi mawdhi'i hadha, katika mahali pa munqati. Na wengine wa bil'aksi, Yani na wengine wamefanya kinyume, sehemu ambayo ni munqati wao wakasema maqtu'i, sehemu ambayo ni maqtu'i wakasema ni munqati. Tajawuzan anil istilah, walifanya tajawuzan, yani kwa kuwa yani sema tasamuhan, yani kuna tasamuh katika hilo, haina neno, wamefanya tasamuh katika nini? Katika istilahi, katika ile zile yani zile alfadhi zao. Naam, utaona mara nyingine hata baadhi ya maulama wanataja kuwa al-Imam Shafi'i na Daraqutni na Al-Humaidi katika muhadithina hawa wao walitumia maqtu'i wakikusudia munqati katika baadhi ya sehemu, haina neno, imezoeleka. Kisha sema wayugalu lil akharina ay al-mawquf wal maqtu' ay afwan, wayugalu lil akhiraini, afwan, wayugalu lil akhiraini, na inasemwa kwa zile mbili mbili nzipi hizo? Asema ay al-mawquf wal maqtu', zile mbili ambao ni mauqufi, yani maanake iliyofika kwa sahaba, wal maqtu'i iliyofika kwa tabi ama waliokuja baada ya tabi, yani mwisho wake ni kwa tabi ama aliokuwa chini ya tabi. Asema inaitwaje? Al athar. Hizi zinaitwa athar. Utaona hii ni istilahi, yani ukisikia hadha atharun, ruya fil athari, imepokewa katika athari, maanake mara nyingi ni ile ambayo ni hadithi ambayo utaita ni mauqufu, yani imefika kwa sahaba ama ni maqtu'i iliyofika kwa tabi'ina. Hiyo ndo athari. Sawa, la ilaha illa Allah. Na hii sana wanatuambia maulama kuwa ni katika istilahi za Khurasaniyina min ash-Shafi'iyya, watu wa madhehebu ya Imam Shafi'i waliotoka Khurasan kule ndio walikuwa wakitumia sana itwaje istilahi hii. Asema wal musnadu fi qawli ahli alhadithi, na hadithi ambayo inaitwa musnad katika neno la watu wa hadithi, hadha hadithun musnad, wao wakisema hii hadithi ni musnad, wao wanakusudia nini? Asema huwa marfu'u sahabi, huwa marfu'u sahabiyin bisanadin dhahiruhu al-ittisal. Maana ya musnad katika ilmu ya mustalah al-hadith ni marfu'u sahabi, yani ni hadithi ambayo sahaba ndo ameinua mpaka kwa bwana mtume, amesema bwana mtume amesema kadhaa. Sawa, bisanadin, kwa sanadi ambayo kwamba dhahiruhu al-ittisal, kwa sanadi ambayo kwamba dhahiri yake ile sanadi imeshikana haijakatika. Kwa hivyo kama ambaye akwambia musnadi ni mambo mawili. Kwa ufupi, musnadi ni mambo mawili, lazima iwe sanadi kutoka mwanzo ile mzungumzaji mpaka mwisho iwe imeshikana kwanza. Sawa, dhahiri yake taban, ataeleza kwa nini amesema dhahiri yake. Dhahiri yake ni kuwa ile sanadi imeshikana, kisha pia iwe ile sanadi imeishia kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza kusema kuwa musnad ni hadithi ambayo ni marfu'i na vile vile ni muttasilu sanad. Fikiri hapa itakuwa iko sawa. Ukisema ni muttasil, maana sanadi yake imeshikana kutoka kwa yule mpokezi mpaka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ifike kwa bwana mtume. Hii ndio inaitwa musnad. Isipofika kwa bwana mtume haitwi nini? Haitwi musnad. Haya, asema Sheikh rahmatullah alayhi, fa qawli marfu'. Sasa neno langu mimi katika taarifu niliposema marfu', manake kal jinsi, hii ni kama jinsi, sawa. Wa gauli sahabi, na neno langu sahaba kal fasli, ni kama inayotofautisha, manake jinsi chini yake kuingia vitu vingi. Kitu chochote ambacho ni marfu'i inaweza kuwa ni marfu'i kutoka kwa sahaba, inaweza kuwa ni marfu'i ya tabi'i, inaweza kuwa ni marfu'i ya tabi'i tabi'ina, inaweza kuwa ni marfu'i kwa mtu yoyote. Lakini la, hapa kwenye musnad lazima iwe ni marfu'i ya nani? Ya sahaba. Lazima iwe ni marfu'i ya nani? Ya sahaba. Asema yakhruju bihi ma rafa'ahu at-tabi'i, inaondoka kwa kaidi hii ya sahabi, inaondoka ile hadithi ambayo tabi'i ndo amefanya nini? Ameinua mpaka kwa bwana mtume, amesema qala. Mfano aje Sa'id ibn al-Musayyib aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii si marfu'i, hii si marfu'i ya sahaba, hii si marfu'i ya nini? Ya sahaba. Na kama si marfu'i ya sahaba basi pia si nini? Si musnad. Kisha asema fa innahu mursal, hadithi kama hii ni mursal maarufu, au mandunahu, au alokuja baada yake, yani iwe ile hadithi ni marfu'i lakini kwa mtu ambaye ni baada ya tabiina, sio tabi'i, sio tabi'i, ni mtu alokuja baada ya nani? Ya tabiina. Mfano mtu amekuja zama za kina al-Imam al-Bukhari, si katika matabiina. Asema Sheikh rahmatullah alayh, fa innahu mu'dalun au mu'allaq, hiyo inaitwa ni mu'dal, manake yani watu wawili wameporomoshwa, au ni mu'allaq, yani mtu muallaq ni kama hivi sasa sisi mtu aje aseme hapa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, manake hajataja sanadi yoyote. Hii hadithi hii inaitwa nini? Inaitwa muallaq. Asema wa fi qawli dhahiruhu al-ittisal, na katika neno langu katika ile taarifa niliposema dhahiruhu al-ittisal, asema yakhruju ma dhahiruhu al-inqita', inaondoka ile hadithi ambayo dhahiri yake kuna kukatika.
Maanake ikiwa dhahiri yake kuna kukatika moja kwa moja ile hadithi haitwi nini? Muttasil. Sawa, asema wayadkhulu ma fihi alihtimal, na inaingia ile ambayo kuna uwezekano wa kufanya nini? Wa kukutana, yani kuwa ile sanad imeshikana, kuna uwezekano, sio lazima iwe imeshikana kiuhakika. Almuhim kuna uwezekano wa kuwa ile sanad ni nini? Ni muttasil. Asema wama yujadu fihi haqiqatul ittisal min babi aula. Asema na pia inaingia ile ambayo kwamba kuna uwezekano, yaitwaje, kuna ittisali ya uhakika min babi aula, yani aula ikiwa ile ambayo tu dhahiruhu al-ittisal, yani kuna uwezekano wa ittisal inaingia katika taarifu hii. Je, ile ambayo ina ittisali ya uhakika min babi aula. Asema shekhe wayufhamu min at-tagyid bidhuhuri, na inafahamika kutokana na ile kuweka kaidi kuwa ni dhahiri, anna al-inqita' al-khafi, kuwa kule kukatika ambako kumefichika, yani al-inqita' al-khafi, imekatika ile hadithi, ile sanadi haijashikana, kwa hivyo kuna inqita', kuna sehemu, kuna kama aitwaje inqita', asema al-khafi, lakini ile inqita' yenyewe ni khafi, yani imefichika fichika. Asema ka an'anatil mudallis, kama an'ana ya mudallis, mtu ambaye ni mudallis yeye akapokea hadithi sema an fulan an fulan an fulan, huwa inaitwa mu'an'an, na ikiwa yeye ni mudallis asema wal mu'asir alladhi lam yathbut laqiyuhu au luqiyuhu afwan, na mtu ambaye ni muasir, yani ameishi na yule aliyopokea kutoka kwake, lakini alladhi ambaye kwamba lam yathbut, haikuthubutu luqiyuhu, kukutana kwake. Yani mfano mimi nimeishi na mmoja wa mashekhe zama moja, lakini haikuthibiti kuwa mimi naye tulikutana. Sawa, hii ni anana pia. Yani ikiwa kutakuwa na anana hii tutasema kuna kuweza kuwa kuna inqita ambayo imefanya nini, imefichika. Asema la yakhruju alhadithu an kaunihi musnada. Hiyo hadithi la yukhriju afwan, anna al-inqitaa la yukhriju afwan, la yukhriju sio la yakhruju. Asema anna al-inqitaa ni kuwa al-inqitaa al-khafi ni kuwa kule kukatika kulofichika, manake kule kukatika kulofichika hakujadhihirika, hatujui kama uhakika kumekatika ama hakujakatika. Asema la yukhriju alhadith, haiondoi ile hadithi an kaunihi musnadan, haizuii ile hadithi kuwa ni musnad, bado ile hadithi inabaki ni nini? Ni musnad, inaitwa ni nini? Ni musnad. Kwa sababu gani? Asema liitbaqi al-a'immati alladhina kharraju al-masanida ala dhalika, kwa kukubaliana kwa wanazuoni, sio kukubaliana ati waliketa wakakubaliana, la, yani kila mwanachuoni kivyake katika kufanya takhriji ya hadithi, katika kupokea hadithi ambazo ni masanidi, walipokea hadithi aina hizi. Asema liitbaqi al-a'imma, kwa muwafaka wa maimamu alladhina kharraju almasanida, wale ambao kwamba wamepokea hizi hadithi za masanid, yani musnad hizi wamezipokea, ala dhalika, juu hilo jambo, yani wao wamepokea hadithi aina hizi na wakaziita nini? Musnad. Kisha asema shekhe, wa hadha at-ta'rif muwafiqun liqawli al-hakim, na taarifu hii inafikiana na neno la al-Imam al-Hakim, asema wal musnadu ma rawahu al-muhaddithu an shaykhihi yadhharu sama'uhu minhu. Asema na musnad ni hadithi ambayo kwamba anaipokea yule muhaddith kutoka kwa shekhe lake, inadhihiri kuwa amesikia kutoka kwake. Ona hapa amesema yadhharu, yani sio yugta'u, tumeelewa, sio ati yatahaggagu sama'uhu, ni yadhharu tu, inadhihiri kuwa ni kana kwamba amefanya, amesikia kutoka kwake. Asema shekhe wakadha sheikhuhu, na vile vile shekhe lake, min sheikhi, kutoka kwa shekhe lake, muttasilan ila sahabi, iwe imeshikana mpaka kwa sahaba, ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye na ali zake. Asema wa amma al-khatibu fagala, amma al-Khatib al-Baghdadi asema al-musnadu al-muttasil, musnad bwana ni muttasil. Yeye asema musnad ni muttasil, na mwakumbuka sisi tukizungumzia ile taarifu ya Ibn Hajar ya kwanza na pia hii ya Imam al-Hakim, mambo ni mawili, al-musnad huwa al-muttasil wal-marfu'. Al-musnad huwa al-muttasil wal-marfu', hiyo ndio uhakika. Yani musnad lazima iwe kwanza ni muttasil, kisha pia vile vile iwe ni marfu', yani imefika mpaka kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia taarifu ya al-Khatib akwambia al-musnad huwa al-muttasil, musnad ni muttasil tu. Shaona sasa shida hapa. Asema faala hadha, basi tukiwa tutaangalia taabiri hii ama taarifu hii, asema almawqufu idha jaa bisanadin muttasilin yusamma indahu musnada. Asema mawqufi ikija kwa sanadi ambayo imeshikana, yusamma indahu musnada, itaitwa kwake yeye al-Imam al-Khatib musnad.
Lakin gala, lakini akasema inna dhalika qad yati lakin bigilla, lakini yeye mwenyewe Al-Khatib asema hiyo inaweza kuja, lakini inakuja kwa uchache sana, inakuja kwa uchache sana. Naam, asema wa abada Ibn Abdul Barr haithu qala, na Ibn Abdul Barr ameenda mbali zaidi pindi aliposema almusnadu almarfu', musnadi ni marfu'i yani musnad ni marfu'. Subhanallah, yani Ibn Abdul Barr ameenda mbali zaidi, asema walam yataarrad lilisnadi, na wala yeye hakuangalia kuhusu kushikana kwa nini kwa sanadi. Yeye ameangalia tu ile matni imeisha wapi. Maana almarfu'i kama tulivyosema ni ile ambayo matni yake imeisha kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema fa innahu yasdugu ala almursal, kwa hakika hii marfu'i inaweza kuwa, yani inaweza kuwa kweli katika mursal. Hadithi ambayo ni mursal inaweza kuwa ni marfu'i, wal mu'dhal, na inaweza kuwa ni mu'dhal pia. Lau akaja tabi akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutasema hii ni marfu'i. Shaona, hii ni marfu'i. Je, ni musnad? Kwa taarifu ya Ibn Abdul Barr utasema pia ni musnad. Ushaona balaa hiyo. Wal mu'dhal, na hadithi ambayo ni mu'dhal, yani manake watu wawili au zaidi wamepromoshwa. Wal munqati, na hadithi ambayo ni munqati, zote hizi zitaitwa pia ni musnad. Asema idha kana almatnu marfu'an, ikiwa ile matni imefika mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaona, na akania akajibu akasema wala gaila bihi, na hakuna mwenye kusema kwa kauli hii yake Ibn Abdul Barr. Yani hakuna mwenye kusema kuwa hadithi mursal pia inaweza kuwa musnad, hadithi mu'dhal pia inaweza kuwa mursal, inaweza pia kuwa musnad, na hadithi munqati pia inaweza kuwa nini? Musnad. Hakuna mwenye kusema neno kama hilo. Kwa hivyo Ibn Abdul Barr kidogo kauli yake kidogo imeenda nini? Imeenda mbali kama alivyoashiria Al-Hafidh man Ibn Hajar Al-Asqalani. Naam. Kisha asema fa in galla adaduhu ay adadu rijali sanadi, inshallah itakuja katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.